Yes, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Hii ni YouTube pendwa kabisa ya kimichezo. Kazi yetu sisi ni kukupa update mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi katika dimba la kimichezo. Tuna mengi ya kukuambia, tuna mengi ya kukueleza wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube pendwa kabisa ya Mangalatv. Kwa maana sisi kazi yetu ni kukufanya wewe usikae mbali na mpira wa miguu. Mengi yanazungumzwa, mengi yanaongelewa katika uongozi wa Young African, hususan katika kipindi hiki cha usajili. Mmoja ya mchezaji mashuhuri kabisa na hodari wa klabu hiyo, hapa namzungumzia raia huyo Stephane Aziz Ki. Mchezaji huyu ambaye ameifanyia makubwa klabu hiyo ya Young African, mchezaji ambaye Yanga wanamlinda na kumtegemea kweli kweli, mchezaji ambaye Yanga hawatamani kusikia chochote kile kutoka kwake. So rasmi Stephane Aziz Ki akiwa ameweka wazi ama kuongea maneno ya wazi kabisa. Moja ya sababu ambayo imemfanya aongee maneno hayo, basi tunaambiwa tayari mchezaji huyo anaondoka katika klabu hiyo. Nini haswa kinachomfanya yeye aondoke? Kinachomfanya yeye aondoke ni kumaliza muda wake. Kumbukwe tu mchezaji huyu alikuwa ni mtu mmoja muhimu kweli kweli katika timu hiyo, lakini rasmi tunaambiwa anaamua kwenda kutafuta changamoto mpya. Wapi anakwenda? Basi hilo ndio swali wengi wanajiuliza. Wapi anakwenda? Mimi nikwambie tu mchezaji huyo Stephane Aziz Ki aendi mbali kabisa, anatoka Young African anakwenda Simba Sports Club. Hii imekuwa ni historia mara kadhaa, vilabu hivi viwili vinakuwa kama vile vikifanya kukomoana, kwa maana tumeona Young African wakimtambulisha Clatous Chama mwamba wa Lusaka, lakini upande wa wapinzani wao wakifanya tofauti kumchukua mchezaji muhimu kwelikweli wa kikosi cha kwanza katika timu hiyo. Basi hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki. Karibu fundi wa mpira, karibu katika timu kubwa, timu ya ahadi, karibu katika ulimwengu wa soka. Hizo ndio kauli ambazo zinaongelewa kweli kweli, mchezaji huyo akikaribishwa kwa namna tofauti tofauti. Basi kama ilivyo Watanzania wengi wanaamini katika ushindi rasmi, mchezaji huyo tayari ni mali ya club ya Simba. Muda wowote kutoka hivi sasa jambo lake linakwenda kuwa hadharani ama linakwenda kuwa liko wazi kabisa. Hii ni historia nyingine ambayo imeandikwa katika club ya Young African. Hii ni historia nyingine imetengenezwa kwa Young African kupata pesa nyingi kwelikweli kwa kumuuza Stephane Aziz Ki. Huyu ni fundi wa mpira, huyu ni mtu na nusu. Hii ni Mangalatv, endelea kwa nasi kwa taarifa nyingi na nzuri toka kwetu. Asante.